Familia ya wanamichezo nchini Rwanda bado wako kwenye kipindi kigumu cha msiba mkubwa wa waliokuwa wachezaji wa timu ya taifa Amavubi, Ndikumana Hamad na Hategekimana Bonaventure. Gakuba Abdul Jabbar kutoka Rwanda ana taarifa zaidi.
Usiku wa kuamkia Jumatano, habari za kusikitisha zilitangazwa katika vyombo vya habari mbalimbali na mitandao ya jamii kwamba aliyekuwa kocha msaidizi wa Rayon Sports Ndikumana Hamad maarufu Katauti amefariki dunia. Kwa mujibu wa daktari wa timu hiyo ni kwamba Hamadi alifanyisha mazoezi, baada ya kazi alirejea nyumbani ambapo alianza kupata maumivu kifuani na tumboni, akaanza kutapika. Kwa bahati mbaya, daktari alipofika nyumbani kumsaidia alimkuta kitandani tayari akiwa ameaga dunia. Wakizungumza na Azam TV, wadau wa soka wamesikitishwa sana na kifo cha Hamadi. Huyu hapa ni kocha msaidizi wa Kiyovu Mutarambirwa Jabir.
Katika mpira wa Rwanda tunakosa mtu tena tena sana na tunaumia sana, lakini ni mambo ya Mungu. Mungu amempenda zaidi. Cha kushangaza mimi nimechukua simu ya asubuhi ya Ismail Kodo, ananiambia eti Hamad amefariki. Nimekosa cha kumjibu, nikamwambia acha kwanza ni swali. Kufika hospital nikaamkia hapo, nikapita naenda hospital. Kwenda hospital nikamkuta Hamad kweli amelala. Kwani nikajiuliza huyu ni Hamad kweli amefariki au amelala?
Hapa tulipo ni kwa marehemu Ndikumana Hamadi Katauti ambaye alifariki. Wadau wengi wapenzi wa soka wakereketwa wamejitokeza kwa wingi kuja kumwaga marehemu huyo. Kwa huzuni mkubwa, kocha wa kuimarisha stamina ya wachezaji wa Rayon Sports Romami Marcel alikuwa na haya ya kusema.
Amadi alikuwa kama ndugu, Amadi alikuwa mkubwa wangu. Amadi.
Msiba wa Ndikumana Hamadi uliwahuzunisha familia yake na mamia ya wanamichezo. Baada ya kumwaga marehemu, amesindikizwa na mamia ya watu msikitini kumpa haki ya swala ya mwisho. Mwezi Septemba mwaka huu, Rayon Sports ilimpoteza goalkeeper wake msaidizi Mutuyimana Evariste kwa kifo cha ghafla. Kocha mkuu wa Rayon Sports Karekezi Olivier hakuwepo katika maombolezi ya msiba wa Hamadi akiwa ameshikiliwa na polisi kwa mashtaka ya uhalifu wa kutumia teknolojia. Tukiendelea na habari za msiba ni kwamba aliyekuwa beki wa timu ya taifa Amavubi Hategekimana Bonaventure maarufu Gangi naye alifariki dunia Jumatano kutokana na maradhi yaliyomsumbua kwa kipindi cha mwezi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Gakuba Abdul Jabbar, Azam Sports, Kigali, Rwanda.